Uko vizuri?
Ya, niko vizuri, sijui wewe.
Ah, mimi namshukuru Mungu niko vizuri. Nilikuwa napita kwenye peji yako ya Instagram nikaona ukaandika kwamba Selemani Mwalimu ni miongoni mwa wachezaji matozi. Ulikuwa unamaanisha nini?
Unajua mpira sasa hivi ni biashara na biashara ni kivutio cha watu wengi kutengeneza uchumi. Sasa siku hizi namna ambavyo unavyoonekana ndivyo ambavyo watu wanakutazama. Kwa hiyo wachezaji wakivaa kisasa ni rahisi sana kupata matangazo. Kwa hiyo nikikwambia kwamba unajua sisi tumezoea kumwona mtu akipendeza tunamuita Bisho, tunamuita Tozi, lakini kiuhalisia ni kwamba Selemani Mwalimu na wachezaji wengine ambao wanavaa vizuri kwenye ligi yetu wanavutia wafanyabiashara wengi kuwekeza wao kwenye branding za biashara zao. Kwa hiyo mi napenda mchezaji awe smart, yaani nikimwona mchezaji namuona smart.
Kuna wachezaji wengi wanapaswa wajifunze kwa Selemani Mwalimu.
Of course, kwa pale klabu ya Simba wapo wengi wanavaa vizuri. Jospin Loemba ukimwangalia jinsi anavyo dress fantastic. Selemani Mwalimu pia the same yuko vizuri. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wengi wana dress vizuri, kitu ambacho kinapendeza. Hata ligi yetu pia inakuwa na ina mvuto. Kwa hiyo mazingira kama hayo yako vizuri, ndugu yangu.
Umezungumzia swala zima la usmati wa Selemani Mwalimu kwamba Simba wapo. Nikikwambia utaje wachezaji ambao ukiwaona wana kalba ya wachezaji wa Kifaransa wakiwa wanaenda kwenye kambi. Wewe leo umemwona mchezaji ambaye ana usmati, anapendeza ni Selemani Mwalimu. Wachezaji ambao unaona wanafuata nyayo za Selemani Mwalimu katika ligi yetu ya NBC, kwa sababu wewe ni mtu wa michezo ambao unawafuatilia sana wachezaji wao. Watatu, tatu yako bora. Selemani Mwalimu ameshaanza.
Sasa hiyo unajua ukitaja kwamba tatu bora manake kuna wapo wengi wana dress vizuri. Sasa unataka kwa Simba au kwa timu nzima au kwa ligi yote? Sababu
Nimekwambia kwa ligi ya NBC
wako wengi wanavaa vizuri. Yaani kuna watu wengine ukimwona kabisa unajua yes, huyu ni mchezaji ambaye anajua kudress.
Nani na nani?
Kwa mfano Rushine De Reuck wa Simba Sports ana drip vizuri. Kuna time anakuja Dickson Job, kuna muona unamuona kuna vitu anavipiga, kuna kodi zake yuko nazo fantastic sana. Haraka haraka pia Hassan Machezo wa JKT Tanzania, ukimwangalia vizuri Machezo ni stylish, yani ukimjaribu kumtazama unaona ni watu fulani ambao mpira sio kwamba ni wanacheza tu mpira, ila unawatazama namna ambavyo wanaweza kudress, wanapendeza. Selemani Mwalimu the same pia, kuna bwana mdogo Morris Abraham, sijimsahau Kibabage, wanapendeza. Kwa hiyo ukiwaangalia wanavaa vizuri, na nimekuambia kwamba ukipendeza kwenye ligi kuna watu unawavutia, wanakuja. Yaani kitu ambacho mimi kinanisikitisha mpaka leo, ukipita barabarani ukuti bango la wacheza mpira, unakuta bango la wasanii. Kwa nini wasanii wanakuwepo? Sio kwamba ndo wanaimba sana. Yaani kuna wachezaji wengine wa ligi kuu hawajaamua kujitengeneza kibiashara.
Kwa mantiki hiyo wachezaji wanashindwa kujibrand, kuhakikisha kwamba wanatengeneza fedha pia kupitia muonekano wao wenyewe binafsi.
Of course ndivyo ambavyo ilivyo, kwa sababu ukipita barabarani utamkuta Alikiba, utamkuta Diamond, lakini sisi tuna wachezaji wengine wakubwa pia kwenye ligi yetu ambao kwenye zi billboard za barabarani unapaswa kuwa pia, si ndio? Ligi yetu ina mastaa wengi kama Fei Toto, si ndio? Faisal Salum, lakini anapendeza ndio kwenye dressing, lakini sio yani ukimkuta kwenye hayupo kwenye mabillboard, inabidi ukipita barabarani Magomeni unamkuta Faisal yupo, si ndio? Ukienda Kariakoo unamkuta Faisal yupo. Sasa lazima uangalie kibiashara zaidi huku nje ya mchezo. Yaani kuna mpira afu kuna biashara za nje ya mchezo.
Masalanga apoi eh? Mwanao Masalanga yeye apoi.
Ah, piga sana kanzu na yeye muda wote anapiga kanzu. Ukifanya tathmini ya kanzu kwa Masalanga, kanzu zake ni za kawaida sana. Kanzu zake za kawaida.
Au ndo kama yangu ya Zanzibar ile.
Ah, wewe naye una kanzu. Kanzu haiwezi kuwa ya kijivu au kanzu ya rangi ya udongo, haiwezi kuwa kanzu. Kanzu lazima iwe nyeupe. Hiyo ndio inaitwa kanzu.
Sawa.